Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim. Wiki iliyopita BUSATU lilipambwa na wasanii wa Bongo Movie Kingwendu na Tanga na Bambo, walitufurahisha, lakini pia Kingwendu alisoma salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam kiasi tulishangaa na tulifurahi. Na leo naona BUSATU limeanza mapema. Tunamshukuru Allah kwa sababu hatukuamini kwamba leo BUSATU litakuwepo, kwa sababu kuna maandalizi bado ya kiofisi kuifanyia setup, lakini bado pia haijakamilika. Kwa hiyo kwa mapungufu ya hapa na pale tuvumiliane, lakini pia kuna mambo hayatokuwa kama kawaida, kutakuwa na mabadiliko kidogo, lakini pia yote tutavumiliana inshallah. Ama leo tumeingia mwezi mtukufu wa Rajab. Katika miezi 12 kuna miezi hii minne mitukufu: Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab yenyewe. Mitatu imeongozana, mmoja umejitenga. Na kwa bahati nzuri leo ndo tumo ndani ya mwezi wa Rajab. Haturudii msikitini, tushaelezea heshima na utukufu na fadhila zake ambayo imekisimulia kisa hichi, japo haiko pekee. Aya hii ambayo ipo katika sura Bani Israili na mwanzo wa sura hiyo imeanza kwa kilima cha subhana. Imeanza neno la subhana kwa sababu tokea kale, tokea zamani, Waarabu wakiwa na habari yao wakitaka kuithibitisha ile habari, basi huzungumza kupitia hurufu al-qasam au kupitia neno la subhana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye akaanza vile vile kama wenyewe wanavyokuwa wanasemaga, akaanza kwa neno la subhana ili kuithibitisha habari hii. Ametakasika na kila upungufu yule Mola ambaye asra biabdihi laylan, amempeleka mja wake sehemu ya usiku, min almasjid alharam, kutoka msikiti wa Maka ila almasjid alaqsa, mpaka msikiti wa mbali, alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao umebarikiwa sana pembezoni mwake. Na katika kubarikiwa, baadhi wanasema ardhi yenyewe ile ina baraka katika dunia, ndio ardhi yenye rutuba kuliko popote pale, na karibia kila tunda liko pale linastawi. Lakini wengine wanasema kwa sababu mitume wengi pale wametumilizwa pale na kufa pale. Na ukimwambia Ustadh Saidi mitume gani atakutajia sasa hivi, maana ndio shughuli zake. Linuriyahu min ayatina ta'dhimu nafs, lengo tu tumuoneshe alama zetu. Na mtume ameenda kuona ishara mbalimbali za Mola wake, ameona pepo, ameona moto, ameona mambo mengi. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa samia, anasikia. Kama mtapinga pinga, mtanong'ona, hajaenda hajafanya nini. Innahu huwa samiu albasir, anasikia na anaona. Ndio maana Sheikh Saidi, kuna wale wenzetu nasie ile siku ya Isra wanafunga Sheikh Shafii, Adhimisha ile siku kwa kufunga. Kufunga ni kuweka taayini kati ya musaddiq na mukadhib. So kuna watu wameikataa hii habari hii, kina Abu Jahali, kina nani wamepinga hii habari, lakini yule anayefunga ni ibada hii ya kujitolea, ni musaddiq, anaisadikisha. Na ibada ya kujitolea ina sharti zake, isiwe kwa ibada hiyo ikavuruga faradhi au ikavunja sunna, maana sunna zingine ni muakkada, au isiidhuru nafsi yako kwa kufunga tu huko mpaka ufe. Haya masharti yakiwa yamezingatiwa, haina neno, haina neno. Na pia habari ya Ashura, safari ya Nabii Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaadhimisha kwa kufunga Ashura. Haimaanishi kwamba ndo Musa muhimu zaidi kwetu kuliko Mtume Muhammad. Basi sisi nasi tutafunga istimbati tu ndogo, tutafunga kuiadhimisha kama yeye alivyofunga kumwadhimisha na kumwenzi ndugu yake Nabii Allah Musa. Kwa hiyo mwenye wasa wa somo hii afunge. Sasa nakuja kwenye story Nasema nataka tuje kwenye kurelax tu kidogo. Tukiona njia zishaanza kutuuma, tunaomba dua basi. Bainama nabii sallallahu alayhi wasallama, nichukue hichi kitabu chenye irabu ili tufiche aibu, sawa? Na kitabu chenye irabu hapa. Bainama nabii sallallahu alayhi wasallama fil hujri inda albayti muttaji'an, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ndani ya chumba kwenye nyumba amelala. Alikuwa mtume amelala, sawa. Baadhi ya wanazuoni wanasema hivi, ilikuwa kwenye nyumba ya shangazi yake Sheikh anaitwa Mama Ummu Hani, lakini wengi wakasema ilikuwa ni pale msikiti wa Maka ndo alipokuwa amelala pale. Alikuwa amelala pale msikitini pale, baina rajulaini, akiwa amelala kati ya watu wawili, alikuwepo Sena Hamza na Jaafar. Idha atahu Jibril wa Mikail, akajiwa na malaika wawili, malaika Jibril na Mikail. Wama huma malakun akhar, lakini na malaika mwingine watatu ambaye wanadai ni Israfil. Kifupi alijiwa na ugeni huo. Fahtamaluhu hata jau bihi Zamzam, walimbeba mtume wakamleta mpaka pale kwenye kisima cha Zamzam, akasogezwa mpaka kwenye kisima cha Zamzam. Fastalqauhu ala dhahrihi, akalazwa mustalqiyan, kichalechale, kulalia mgongo, tumbo juu. Fatawallahu minhum Jibril, wa fi riwaya furja saqfu baiti fanazal Jibril. Yale aliokuwa akiendelea pale, aliokuwa akitawalia na amiri wa jambo lile alikuwa malaika mtukufu kabisa huyu Jibril. Na riwaya nyingine nasema alipasua tu hivi kwenye dari pale, kwenye bati akashuka. Aliposhuka akafanya nini? Fashaqqa min thughrati nahrihi ila asfali batni, akampasua kwenye hichi kidakatonge hichi, na kila mtu anacho, mpaka chini ya tumbo lake akapasua pale, pakapasuliwa pale. Ile inaitwa thughrati, kidakatonge kwenye halqum mpaka chini ya pale. Thumma qala Jibril li Mikail, Jibril akamwambia ndugu yake Mikail alayhima salam, itini bitastin min ma'i Zamzam, naomba uniletee jagi la maji ya Zamzam, kaima athhara qalbahu, ili niutahirishe. Kutahirisha maana kusafisha, niusafishe moyo wake, Wa ashraha sadrahu, alafu rasmi nianze kukunjua kifua chake kianze kupokea mambo. Sallu ala nabi.
Allahumma salli alayhi.
Wastakhraja qalbahu, akautoa ule moyo wake. Kwa hiyo moyo wa mtume hapa ulitolewa, ni operesheni na ni utaalamu mkubwa, maana mtu kutolewa moyo si ndio kufa jamani. Faghasalahu thalatha marrat, akauosha mara tatu. Wanazaa ma kana bihi min adha, hapa papigie mstari. Wanazaa ma kana bihi min adha, akamuondosha kwa lugha fupi nyongo. So wataalamu wanasema nyongo ndio inasababisha mtu kutibukwa na hali ya hewa. Akamuondosha vifundo, akamuondosha jibu, namtania Sheikh Saidi, akamuondosha kununa umo umo. Na kuna watu wananuna Sheikh Shafii, oh, mpaka unaogopa wewe. Hujakuwepo tu wiki iliyopita ungefurahi. Msanii Bango aliambiwa hebu onesha mtu alionuna, bwana, tulicheka. Basi sijui mwenye furaha basi alionyesha, wanajua bwana. Sasa mtume mnuno mnuno ule na kukwaruzika kule aliondoshwa. Kwa hiyo mimi na wewe tuliokuwepo hapa tusipende kuchafuliana hali ya hewa, usipende kumuudhi mtu, takumaliza sasa hivi. So hatujaondolewa nyongo jamanini. Ukiona ndoa zinashindikana ni yako kanyama akajatolewa. Lakini Mtume Muhammad ilikuwa ukimtonesha ukimuudhi ndio unazidi kumfurahia. Umeona bwana? Angalia mtu mmoja bedui anakuja anamwambia Mtume hivi, ittaqillaha ya Muhammad, wewe muogope Mungu bwana, la tahkum fina bil adl wala tutina bil jazm, hukumu yako haiko sawa, hautupi, pengine vitu unatumia na familia yako, muogope Mungu, acha mambo yako. Kamrarua maneno makali, yale ni maneno ya kumuudhi mtu. Lakini Mtume akamwambia taali ya Arabi, hebu njoo basi. Kazunguka naye mpaka nyumbani, akatoa pesa akampa, akatoa unga akampa, akampa tende. Jamaa linaanza kucheka, eh bwana, samahani rafiki yangu, kumbe ni mtu mzuri bwana, sio bahili wa nini. Ambia ngoja bado nini niongeze? Ambia basi nakushukuru sana, sirudi tena kukusema bwana, kumbe wewe mtu mkarimu namna ile, afu ukasiriki. Mtume akamwambia sawa, haijaisha pale kwenye masahaba zangu umeongea maneno hatari, kwenye vifua vyao umeingia kitu. Kwa hiyo haya maneno unaonisifu kwa ajili ya usalama wako kwao, kuondosha vifundo, twende ukayaseme pale pale, lakini mimi na wewe kiroho safi. Yaani anamtetea mtu alofanya ufedhuli asishughulikiwe. Mnaonaje? Siku moja mtu kaja anamdai Mtume, kudaiwa ni kawaida. Eh bwana, utanipa hela zangu wewe? Wewe utanipa? Wewe nitakuzingua ujue. Yaani ile hasira, Omar kakaa pembeni anaumia yeye. Mtume tu fasbir ndugu yangu, subiri basi. Ngoja yanazungumzika bwana. Omar akaja akamkamata yule mtu kamsukumia mbali. Uwe na adabu wewe. Angalia Mtume hajapaniki. Akamwambia Omar, huo ukali wako uloutumia kumpokea huyu mtu, sawa, mfundishe kwa ukali wako huo kudai madeni yake kwa watu kwa busara vizuri, na huo ukali usiumalize, na mimi njoo unifundishe kulipa madeni ya watu kwa haraka.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallam alayhi.
Sheikh Yusuf, watu wa Busati wawe huko eh? Karibu Sheikh Jailo. Tumefahamiana vizuri.
Allah.
Katika safari ya Taif, safari ya Taif kwenye mwaka wa 10 mpaka 11, Mtume Muhammad katika kipindi hicho kwanza alifiliwa na mkewe mpenzi. Tumeelewana? Hajakaa sawa, akafiliwa na ami yake, ikabidi aende Taif kufanya dawa. Lakini watu wa Taif Walimkung'uta na mawe, hawakumuelewa, walikusudia kuua. Aliongozana na Sayyidina Zaid bin Haritha. Yule Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu akawa anayazuia yale mawe yasimpate Mtume Muhammad.
Sallallahu
Sasa katika nasikia Sheikh Juma Jaega kuyazuia yale mawe, katika kuyazuia yale mawe mpaka akawa yeye anapandwa na hasira vile wanavyopigwa, na yeye alikuwa kijana au mtoto, akaanza kutaka kuyavurumisha kuwatwanga wale watu. Nyewe mnaona si hatuna mikono, mnatufanyia mambo ya kibwege, na si ndio tulivyo leo, hatukubali, au sio? Wewe muda wote tu watupige, kwani si hatuna mikono? Akataka kufanya kisasi. Mtume akamwambiaje?
sallallahu alaihi.
Wakati huo Mtume viatu vyake vimegandamana na damu, lakini kwa sababu ndio hivyo akamwambia hivi, kama unataka kuwalipiza basi bora uondoke uniache. Muda mchache sio zaidi, akaja malaika akamwambia Muhammad, una nini wewe na malaika wa milima kuliani na kushotoni mwako? We sema tu, we sema tu, niwaamrishe malaika hawa wagonganisha watu vichwa vyao, alafu Taifu tutakuja kuisoma kwenye magazeti, ndio habari zake zimeisha. Umeona habari? Lakini umepigwa wewe malaika? Hukupigwa wewe. Kwa hiyo mimi ninachosema hivi, asa an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla. Mimi nasema waacheni hivi hivi, migongoni mwao wanaweza wakaja watu wenye jazba kama wao walivyonipiga, wakaja jazba ya kuitetea hii dini, wakaishika hii dini. Wanasema ile sehemu ile ni sehemu ilimpandisha Mtume Muhammad daraja kweli kweli, yani alipanda daraja. Kwa sababu Nabii Allah Nuh yalimkuta kama haya, aliomba gharka kwa watu wake, akaomba mpaka vitoto vimalizwe, kwa sababu kila kinachozaliwa kikafiri, usiache hata mtoto, maliza. Yeye Mtume.
اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير كل أعنان سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، خير الإنس والجان، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwani fillah tumesikiliza mukaddima wa kisa cha Al-Isra wal Mi'raj ambacho kwamba kilitokea katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Rajab ni katika miezi mitukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba bado tuko na mwezi mmoja mbele ukimalizika huu tunaingia mwezi wa Ramadhan. Taban katika kisa cha Al-Isra wal Mi'raj tunapata mafunzo mingi sana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kwanza kuna muqaddimatu al-Isra wal Mi'raj. Kabla al-Isra wal Mi'raj kuna vitu ambavyo kwamba vilitangulia. Katika vitu ambavyo kwamba vilivyotangulia ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenda Taif, na yakamkuta yale ambayo kwamba yaliyomkuta kule Taif. Kitu ambacho kwamba tunajifunza katika tukio la Taif, awala ni subra, kuwa na subra katika da'wa. Da'wa sio kitu chepesi, kufanya da'wa ni kitu ambacho kwamba ni kizito. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe kwa sababu sisi tupate hidayah, na pale malaika walipomwambia waangamize watu wa Taif alisema arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Hii ulama dawa wanatuambia kwamba uwe daia mlinganizi, usilazimisha wale watu ambao kwamba unaolingania kuamini wale. Neno lako ambalo kwamba unalitoa, ikiwa utalitoa kwa ikhlas kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hata wale watoto wake ambao kwamba wapo katika mgongo wake watakuja kunufaika na neno lako. Sema hii ndio siri ambayo kwamba inapatikana katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah.
Alafu kisha kitu ambacho kama tunajifunza katika kisa hiki katika zile mukaddimati ni wakati matatizo makubwa yanapokupata kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya nini? Kufanya dua. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa njiani akitoka kule Taif akirudi Makka, alipokuwa amepumzika pale katika ule mti wa mzabibu, sema Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakinna afiyataka hiya awsa'u li a'udhu binuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah min an yahilla alayya ghadabuk au an yahilla bi sakhtuk laka al-utba hatta tarda. Angalia dua ndefu ambayo kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ananyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtume. Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba hana madhambi, hajapatapo kufanya kukosea. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hii ni daa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume amefanya ametakaswa. Lakini matatizo yanampata anarejea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mara nyingine hizi shida zinatupata, matatizo makubwa yanatupata kwa sababu ya madhambi yetu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas. Mara nyingine taabu hizi na dhiki tunazipata kwa sababu ya matatizo ambayo kwamba tumefanya tumeyachuma. Kwa hivyo tunasoma kwamba shida zinapokupata rejelea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya dua, toa sadaqa, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya istighfari kwa wingi sana. Katika mwezi huu mtukufu wa Rajab tujitahidi sana kufanya istighfar na kurejea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata Ramadhani itakapofika itukute tuko safi, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba asiyekosea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi, kullu bin adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila binadamu ni mkosa na wabora katika wenye kukosea ni wale wenye kufanya nini? Wenye kufanya toba, wenye kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia sasa hivi mwezi wa Rajab, rejelea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli kabisa, kwa haki ya kurejelea, hata Ramadhani itakapokuja na nafahati zake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akueneze katika wale ambao kwamba atakaoenezwa na nafahati za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di mu'ayyana masuma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la fi jami'i Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam shaqiyan wala mahruman wala matruda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismil Fatiha.